Kwa majina anaitwa Mohamed Abdullahi, mkazi wa hapa Bulapesa. Yangu ni kwa MCAs tu. Yangu ni kwa MCAs, wasikuwe hapa hivi kama Gachagua. Wakati ile umekosa interest kwa mtu ndio unaanza kumpiga vita. Afu MCAs wa Isiolo walichaguliwa na wakazi wa Isiolo watufanyie kazi, si wafanyie Ali Roba kazi. Wakitaka kuimpeach governor, waende wasimame kule Mandera mahali Ali Roba ako, wapige kura wa impeach pale. Hapa hivi. Alafu ya mwisho, hizi allegations zote ni uongo. Walikuwa na yeye skuli, alikuwa anafanya kazi. Mbona kama alifanya makosa wajasimama na yeye? Uadilifu ni mtu akifanya makosa, awe mkubwa wako awe mdogo wako, akifanya makosa stand up to him hapo hapo, malizane. Hii kesi ingefika hapa ingekuwa imeisha wapi? Siku ile tu aliharibu. So kama interest zenu zimedify na governor G4G, tafadhali. Alafu nyingine pia maendeleo MCAs hakuna ile wamefanya. Sisi ni mayouth tunacheza mpira hapa saizi FKF tunalipa referees. MCAs wote kila mwaka wanapata 2 million na kushikilia vijana. Hiyo milioni hatujaiona huu MCA wetu akileta. Nasikia analipa deni siku ile alisimama MCA alikuwa amekopa.
Kabisa, ndio. Ndio. Ndio.
So MCAs mumefanya kazi gani muimpeach governor?
Kabisa.
Ni hiyo swali, ni hiyo. Hawana accountability. So yangu ni hata MCAs wametuangusha. Governor 10 bila break, G4G. Pale kwa Speaker Mohamed Roba, wewe ulichaguliwa kuwa neutral, usilale kwa governor, usilale kwa MCAs.
Kabisa.
Lakini tunashindwa na wewe uko pande na MCA, umewaambia wafanye hivi ukawatorokesha mahali mumeenda, na wewe uko neutral, hiyo sio kazi yako.
Ndio.
Kama unataka kusema yako ni kukua neutral pale tu. So hapo hivyo ametumikia interest ya wengine na hatuna ile kitu naye.
Hatuna imani naye.
Ndio yangu, hatuna imani naye kabisa.
Mimi naitwa Mzee Ali Kuno kutoka Kambi Mpya, na maoni yangu ni machache. Maoni yangu yani vile watu wanafanya mlango na dirisha sijafurahia na sijatosheka naye. Sisi tukuwa jamii ya Isiolo, sisi ni madugu watu wote na hakuna watu tunabakua, lakini vile Mohamed Koto na Council walifanya ni ajabu na tujafurahia. Na hiyo ni kama ile 1982 ile ilikuwa wanabandua Moi, wanaleta sheria kama hiyo. Na hii kansola katika hodi yao hakuna ajambo walifanya hata moja. Kukuja anasema tu ati ni gafara, hiyo ni kutafutia wakubwa. Kansela wote wakati waliingia katika hii mahodi yetu ya Isiolo, hawa waliingia kujenga nyumba ya mawe, kujirembusha, hakuna jambo moja. Wanasema tunafanyia wananchi. Mohamed Koto pia na ni aspika. Ile ajambo anafanya, ajambo ambapo natoka nchi ya jirani, akaunti ya Marsabit. Na hii akaunti sio ya Marsabit, hii ni ya Isiolo. Sisi tuna mambo yetu wenyewe ya kujifanya. Na kama makansola hajatosheka na gavana, wangeita ile wananchi ambapo nachakua hawa. Aulete mshauri iko namna gani, kuna hii na hii. Kwa hivyo katika ambapo jambo ambapo sisi hatujui ni kukuja kufanya mambo yao ambapo haeleweki. Hii ni kwa hivyo wanatafuta wanapiganisha sisi watu nalete manufaa yao. Ni kuwa mzee katika jamii ya Isiolo. Mimi sifati mambo ya ukabila ama nini. Mambo ya watu wachache hawezi kushtua sisi, na hiyo ni kupiganisha nchi yetu na imagike damu kama watu wa Marsabit. Sisi tunataka amani. Spika anapendelea kiongozi. Unameona wakati alikuja hakuna kitu alifanya, ameweka nyumba kubwa kama milima. Kwa hivyo anakuja kupapasa sisi akili. Unaona sasa? Na hatutaki hiyo mambo wanafanya. Gavana amechaguliwa na watu wananchi na raia, sio ati serikali.
Na MCA pia amechaguliwa, lakini ikiongana wakora wanalete mambo yao hatuelewi. Kwa hivyo tunaunga gavana mkono.
Kwa majina mimi naitwa Jilo Buke Said, mwanaharakati wa haki za kibinadamu. Nafanya na idara ya Waso Paralegal Initiative. Sisi tunapigania haki ya jamii, tunapigania haki ya kikatiba. Leo hii tumejumuika hapa na wananchi wa Isiolo kutoa maoni yetu kuhusiana na ile impeachment motion ama ile bill ya kumwondoa governor wa Isiolo Ibrahim Abdi Hassan. Na kama raia tumekuja kuhakikisha tumefanya haki yetu ya kikatiba. Tuko hapa watu wengi na watu wako na maoni, na maoni ya raia hapa wanasema imetosha.
Kwa majina naitwa Sadia Alake. Mimi nimekataa impeachment ya gavana wetu. Kwa sababu gani? Hiyo watu wa MCAs wale wamepelekwa huko kichaka huko, hakuna kazi walitufanyia hata moja, hata Kiambi hajawahi kuja hata Wabera Ward. Kwa sababu hiyo tumesema watu wameongea uongo hapo kusema ati gavana iende nyumbani. Tumekataa na tumekataa kama wakazi wa nini. Ya pili, wale wameleta hii impeachment ni kutoka Mandera, Marsabit na wengine wale wako hapa, wale wanajivunia wabonyenye, wale wamezoea kunyanyasa watu hapa ndani na wanataka kuleta vita kati yetu na watu wengine tunaishi na hawa hii Isiolo yetu. Na Isiolo haina ukabila, tuko sote, na wanataka kutoa damu, wanataka kurudisha sisi kama 2022 wakati wa vita ile mbaya, watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Hata ndani ya nyumba yetu sisi wakina mama hatuna salama. Waborono wanasema mambo zingine, sisemi hata hapa ni mbaya. Sasa tunasema rais wetu aingilie hii mambo, asuluhishe hii maneno. Hii si impeachment ya MCAs, si ya haki, ni siasa. Speaker anachukua MCAs anapeleka, anakaa naye huko Nairobi ama wapi, na pesa inasanywa na gunia na watu wale wamekula sana. Mandera na Marsabit watukome, watukome, na tumesema na nimekataa, na tumekataa sisi wote na mkono moja hivi.
Na yale imetuleta hapa ni mambo ya kuimpeach governor. Impeachment ni mambo ya kikatiba. Hii ni maneno ya kikatiba. Katiba ikiruhusu MCAs wakipiga kura wamuondoe ni katiba. Wakimruhusu ako na nafasi ya kujidefend, ako na nafasi ya kutawalisha ombi lake. Sisi tunaomba serikali ilinde wananchi wa Isiolo, ilinde ma MCAs na MRQ.
Kwa majina naitwa Ibrahim Wako, mimi ni mkazi wa Wabera Ward. Hapa mahali ambao tuko ni Wabera Ward ambaye ni gazetted na IEBC, na tunasema hatusupport impeachment ambayo imeletwa na County Assembly. Ya pili, Governor Guyo amefanya kazi katika kaunti hii yetu Isiolo kwa mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya elimu. Si wananchi wote mumeona ile kazi gavana amefanya? Tunasema hivi, ile impeachment ambayo inafanyika katika County Assembly sio impeachment ya wananchi wa Isiolo, bali nimeletwa na watu kutoka Marsabit na Mandera, si ndio? Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Wabera tuko nyuma ya Governor Guyo na tunasema kwamba MCAs mukicheza, sisi tutaita kitu inaitwa recall, tuwarudishe nyumbani. Ya mwisho ndapea wenzangu nafasi. Governor Guyo kutoka ashike uwatamu wa uongozi ni miaka 2. Amefanyia watu wa Isiolo kazi mingi, kama ni maendeleo, kama ni shida mambo ya barabara, kama ni mambo ya security, kama ni mambo ya education, kama ni kuempower vijana, hakuna governor amefanyia watu wa Isiolo kazi. Kwa hivyo wananchi mnasema no MP, no MP.
Mimi ndajibu, nataka kusema hivi. Speaker wa County Assembly ya Isiolo hajakuwa neutral. Tumeona Senate, tumeona National Assembly, hatujaiona speaker ambaye anachukua MCAs 16 anapeleka kichaka. Hiyo ni kuonesha kwamba speaker is not neutral, na sisi kama wananchi wa Isiolo tunakashifu jambo hiyo, kwa sababu speaker ni mtu anafaa kuwa neutral, anafaa kuangalia pande yote mbili, lakini anachukua wawakilishi wetu wa MCAs anawapeleka kichaka. Kwanza kwa muda wa wiki mbili MCAs yetu hawajafanyia watu wa Isiolo kazi, hata Kiambi hatujui uko wapi. Kwa hivyo sisi tunasema no to impeachment of Abdi Ibrahim Hassan. Asante.
Mimi naitwa Hussein Gure, area kutoka hapa Wabera. Hapa ndio area yangu ya kupiga kura, na nimefanya public participation na nimepiga kura. Mimi na appeal kwa President Ruto, hii kitu inaendelea hapa Isiolo, hatujawahi kuona maisha yetu tangu mwaka 60 tumekaa hapa. Leo ndio mara ya kwanza tumeona kama hii. Speaker anachukua ma MCAs nakaa naye msituni, wakina mama na wacha watoto na wacha bwana zao wanakaa msituni nakaa naye nje. Hatujawahi kuona kitu kama hiyo kwa maisha yangu. Mimi naomba ma MCAs yetu wajaribu kurudi, sisi ndio tumewachagua. Kama hawa hawatarudi, sisi tutachukua hatua kwao. Saa hii mimi nasikia ya kwamba bande ya Kombola, Garbatula, nasikia kama ile makaratasi ilipelekwa bande ya Alicha na watu wa Garbatula ndio division ya kwamba hiyo karatasi ingefaa kupelekwa, lakini walipeleka mali iko wengi yao ndio walipeleka ile watu wanachukia. Na saa hii watu wa Kombola wanapiga complaint, wanasema wamenyimwa hii karatasi, hawajapata hii karatasi ya kupigia hiyo ya kufanyia public participation. Tuko na malalamiko kwa hiyo, hii kitu inapelekwa kwa mapendeleo na sisi hatukubali na hiyo, na sisi tunasema gavana yetu hajawahi kufanya makosa yote. Sisi tulikuwa na tunazungumza kwa radio, tunauliza ma MCAs wapi maji, barabara mbaya, nini mbaya. Hakuna siku walisema ya kwamba gavana ndio ametunyima kitu fulani. Leo wanahamuka wanasema wana impeach. Na hii mambo yote hii speaker ndio naenda naye. Hii speaker hakuwa neutral, yeye angekuwa jaji kama jaji katikati ya watu kuangalia usalama yao na maslahi yao, lakini yeye ndio ameleta hii maneno yote. Hiyo mtu awache na hiyo maneno, serikali achukulie hatua.
Kwa jina mimi naitwa Halima Wakala. Mimi ni mtu ya Bulapesa, nakaa Bulapesa. Tujawahi kuona MCA yetu kutokea tumejenga Waithaka, tujawahi kumuona, hakuna maendeleo ametuletea. Mtu akikuja kumwambia shida ya watoto ya shule anamwambia yeye hana chochote, anasema analipisha ile pesa amefanya naye campaign. Hakuna maendeleo amefanya. Sasa yeye anatutoroka, anajua ile kitu anafanya anatutoroka. Na sisi gavana yetu tuko na amani na yeye, na ako na amani yeye ni mtu ya maendeleo. Kutokea amekuja amefanya maendeleo mingi. Njia sisi ya Bulapesa tujawahi kupata, tumepata, tumetengenezewa na tuko na usalama na yeye.
Sasa wanapiga vita gavana yetu.
Hakuna haja ya kupiga
Sasa Waithaka tunapeleka nyumbani.
Hakuna haja ya kupiga gavana yetu vita. Sisi tunamwambia Rais Ruto atuangalie, sisi ni watu amani, wanapiga rais gavana yetu bure. Tuko na Ruto, sisi tunataka gavana yetu akae pamoja. Ndio hiyo.
Kwa majina yangu naitwa Lawrence Kinyua Kanampio. Mimi ni mmoja wa viongozi wa Meru katika kaunti ya Isiolo kama patron wa Tigania. Nimekuja hapa leo ku exercise my democratic right ya public participation, na niko hapa kusema ya kwamba gavana wetu apawe nafasi ili aweze kumaliza muda wake. Hakika kama wakazi wa Bulapesa tunajua ya kwamba mwaka huu gavana alikuwa ameangazia maendeleo yake mengi katika wadi ya Bulapesa. Mahali ambapo nimesimama kama mita chache hapa hivi kuna daraja ambayo inaendelea. Na gavana alikuwa ametuahidi ya kwamba hiyo daraja ikikuwa completed, hii barabara ya Sacred Heart ataweza kuiunganisha. Maendeleo ya gavana tumeyaona, na wale wanauliza maendeleo ya gavana sijui ni kwa nini hawaoni, kwa sababu amefanya mambo mengi. Wiki mbili zilizopita tulimuona alikuwa katika wadi ya Garemara na alikuwa na commission barabara ya Maram ambayo ilikuwa ianze immediately na daraja katika area ya Chumviheri. Mambo ya maji tumeona governor ameshimbia watu wa visima. Ni juzi tu tumeona ya kwamba Modogashe wamepata maji safi ya kwanza katika Tangu Kenya iweze kupata independent. Governor amefanya kazi na tunaomba apewe nafasi yake. Nataka niweze kuongea na MCAs wetu ya kwamba wakati imefika muweze kusikia sauti ya watu wa Isiolo. Masheki na mapasta na viongozi wote wameongea na wakasema ya kwamba wanataka mapatano. Governor is ready for dialogue. Kujeni mketi chini tuweze kumaliza mambo haya na Isiolo yetu iweze kusonga mbele. Kwa hivyo niko hapa nikisema ya kwamba governor apewe nafasi aweze kuendelea na kazi yake.
Sikufaa kutoka Wabera. Anauliza Brad Kilimo. Unaona speaker?
Tuko na Guyo, si ndio?
Wote tumesema gavana ni Guyo, 10 bila break.
Oh.